Morning. Happy Valentine. Ehe, leo eka eka. Hata kama hujawahi kuambiwa nakupenda unaambiwa leo. Ah, okay. Mambo ya ajabu kabisa. To me Valentine is every day. Yeah. Hawezi kusubiria mwaka mzima uje uniambie unanipenda siku ya Valentine, yeah. No point. Me Valentine is every day, every time. Yani hivyo ndio Valentine. Anyway, yeah, so guys, tunaendelea na harakati. Tunakumbuka wana wa Israeli walikaa utumwani jangwani miaka 40, walizungukia tu pale pale kwa sababu ya fikra zao walizobaki nazo zile za kule Misri. Sasa najua wanawake kwa muda mrefu tumekuwa kwenye utumwa wa utegemezi, na ndio maana kwa miaka mingi sana lindi kubwa sana la wanawake ndio wako kwenye umaskini, na hao ndio ninaowalenga kwa sababu hao ndio nataka niwasaidie, aidha baadhi yao waweze kuvuka waingie Kanaani, na wale ambao wataendelea kubakisha fikra zao kwenye utumwa Misri, mambo hayo ya mama, kuwa mama wa nyumbani, kuwa tegemezi, kuamini tu shughuli zako wewe, as long as wewe ni mwanamke basi kazi zako ni za nyumbani. Kama unaendelea kubaki kwenye hizo fikra, no problem, sio kitu kipya, kwa sababu wana wa Israeli Mungu aliwatoa utumwani, lakini hawakutaka kutoka, hawakutaka kubadilisha fikra zao. Kwa hiyo Mungu anaweza akakukomboa, anaweza akakuokoa, lakini kazi ya kubadilisha mind ni ya kwako. Usipobadilisha, Mungu hawezi kukusaidia kwa sababu amekupa akili ili uweze kuzitumia. Kwa hiyo sisi kama wanawake tuko kwenye agano jipya, tuko kwenye ukombozi, hatuko tena chini ya laana, hatuko tena kwenye yale mambo mwanamume atamtawala mwanamke. Hiyo imeenda. Yesu Kristo alivyokuja ametukomboa, nao tuko huru. Tumerudi kwenye ile plani ya kwanza ya Mungu ambayo alituumba kwa sura na mfano wake, wote wawili akatubariki, akasema nendeni mkazae mkaongezeke mkaitiishe nchi na kuitawala, na akasema nimewapa nguvu na uwezo wa kupata utajiri. Sasa unakuwaje maskini? Unakuwaje kwenye manyanyaso, ukatili and all that, hizo stuff zote hizo. So that's why I'm here kuwasaidia wale ambao wataweza kuvuka waende Kanaani na wale ambao watabaki kwenye utumwa wajibakie tu. So moja ya coaching ambayo nimeiweka kwenye mfumo wa kitabu changu ni kwamba women, hizi sio zama za kuongelea kwamba mimi najua kupika, mimi nampikia mume wangu, mimi sijui. Hivyo ndio vitu vilivyowafanya wanawake wengi leo wanazunguka kwenye, wanaogelea kwenye umaskini, kwa sababu badala ya focus yao kuipeleka kwenye uzalishaji, kwenye kuproduce, kwenye kutafuta maendeleo, kwenye shughuli za kiuchumi, wamebakia pale. Mtu yani hata kama ana career yake, alikuwa na ndoto za biashara, alikuwa na kazi, mbio anarudi jikoni, kwa sababu bado haijaondoka kwenye fikra zake kwamba mimi kama mwanamke majukumu yangu ni ya nyumbani, lazima nihakikishe nimempikia mume wangu, hata kama na wasaidizi nyumbani, basi mimi lazima ndio nimpikie mume wangu na kutandika kitanda changu. Hizo ni fikra za kitumwa, hizo ni fikra za enzi hizo ambazo mama zetu walikuwa wanakaa nyumbani kufanya hizo kazi kwao. It was perfect kwa sababu wababa walikuwa wako nyumbani all the siku nzima, wako huko, wako kwenye mawindo. Sasa wewe umebaki nyumbani, kwa nini usifanye hizo kazi? Lakini sasa hivi wote tunatoka, wote tunaenda kutafuta. Unakuja hapa unajisifu kwamba yani mimi hata kama nimetoka kazini, yani mimi nina biashara na hela na nini, lakini lazima nirudi nyumbani bado nipikie mume wangu, nimfulie, nitandike, nifanye usafi, ni nini. Hizo sio sifa. If you are doing that, keep it to yourself. Kama unafanya hivyo, sio kitu cha kuwafundisha watoto, unawafundisha watoto utumwa, kwa sababu mtoto atoke, yani mtu atoke akahangaike, ameumiza akili, amejichokea, unamrudisha tena kwenda kuanza kufanya kazi wakati umehaya watu wa kukusaidia. For what? Kwa hiyo kwa yule ambaye anajisikia kufanya hivyo, well and good, lakini sio kitu tunachopromote please. Hicho yani mimi sio kitu ambacho nitataka kukifanya wala kuona mtoto wangu anafanya. Kama amechoka, unless kama anapenda, kwa sababu hapa Sio habari ya mtu anapenda. Wengi wanafanya kwa sababu ya validation, wanataka validation kutoka kwa hao, either waume zao waone kwamba ni wake bora, na I can assure you hawa wanaume bado wana hang na watu ambao hata hawafanyii kitu chochote, hampikii, hamfulii, hamtandikii kitanda, hafanyii chochote. Na huyo tena hata leo tena Valentine leo huyo ndo anaenda kula bata. Ameweka makucha yake, hamfulii, hampikii, hamfanyii chochote, na huyo ndo anakula naye bata. Wewe unahangaika na hivyo vyote kwa sababu unataka validation kwa mwanaume, akuone, akuoni chochote, anakuangalia tu hivi. Kwa hiyo focus iende kwenye mambo ya maendeleo. Niliwapa mfano, nenda kasome Mke Mwema ni mwanamke mjasiriamali mwenye wasaidizi wake wa kutosha kabisa, anaye tunaambiwa analeta chakula chake kutoka mbali, sio anapika chakula kwa ajili ya familia yake. Na nataka niseme it's not bad kupika, lakini kuendelea kupromoti upishi wakati unaona kabisa wanawake wengine sasa hivi wako mbali, kila siku wako kwenye mandege huko, wanaenda kwenye mikutano, wanaenda wapi, wako kwenye mavieti, wanaingia kwenye nini, wanaingia wanapika saa ngapi? Na wasitudanganye. Na nyie ambao mmeshafika kwenye hizo position, kurudi na kujifanya oh, mara moja moja mimi huwa napika na nini, ni uongo. Msiwadanganye wanawake wenzenu ambao bado wako kwenye lindi la umaskini. Waambieni wa focus kwenye masuala ya maana, masuala ya msingi, masuala ya kujijenga kiuchumi. Haya, kwa hiyo sasa hii ni message ya kizazi, tunazungumzia kizazi, generation. Najua hapa kuna wale ambao mtabaki mtazunguka jangwani mpaka mfie hapo, kwa sababu tayari kifikra mlisha, yani hamtaweza kubadilika. Kwa hiyo na hicho sio kitu kipya. Wana wa Israeli hawakubadilika, waliingia wawili tu Kanaani. Wengine wote ilibidi kile kizazi kipotee ndio kije kipya. Kwa hiyo mimi nazungumzia habari za kizazi kipya hapa, siongelei nyie ambao mko hapa mnajisifu kupika, sijui kufanyaje, ujinga gani, upumbavu gani, wakati wanawake wanakufa na umaskini, wakati wanawake wanakufa na ukatili, wanakufa na mateso, yote hayo yanasababishwa na umaskini. Sasa badala ya kuhubiri namna wao waweze kutoka kwenye umaskini ili waweze kuwa huru, tunakaa hapa tunaendelea kuongelea ujinga na upumbavu uliowasababisha wawe kwenye umaskini wa karne hizo zilizopita huko, enzi za uwindaji. Sasa hivi tuko kwenye karne ya 21 ya sayansi na teknolojia na masuala ya information, knowledge, brain power. Huko ndiko tulipo. So guys, as tunasherehekea sijui ni Valentine Day na nini, andaa mtoto wako. Kama wewe unaona akili yako imestaki hapa, hata sijui utamwandaje. Anyway, nina kozi ambayo nimeitoa inaitwa Kutoka Dada wa Kazi Mpaka CEO. Hii ni kwa ajili ya kumsaidia kila mwanamke asije kuishia kwenye umaskini, wala asije kuwa kwenye ukatili, wala asije. Kwa hiyo hiyo inaweza ikakusaidia jinsi ya kumwandaa mtoto wako ambaye hata kuja na yeye kuelea kwenye umaskini. Alright? Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho nilitaka nikiseme kwamba tunapaswa kuandaa kizazi. Kwa wale ambao wameshakomaa kwenye this utegemezi, fikra zao ziko kwenye kufikiri maisha yako kwa wanaume, maendeleo yako kwa wanaume, hao sasa itabidi wakishafutika vizazi vyao vinavyokuja ndio waamini kwamba maisha yako kwa Mungu na Mungu ametupa nguvu na uwezo za kutafuta utajiri kwa ajili ya familia zetu, sio kwa ajili yetu, kwa ajili ya familia zetu. Kama mke mwema analeta chakula chake kutoka mbali, anaona mashamba anayanunua, anawapa stahiki zao wasaidizi wake. You see, hiyo iko long time kwenye Bible. Wewe umekaa umekalia mama wa nyumbani. Who told you kwamba kuwa mke ni kuwa mama wa nyumbani, kupikia bwana, kumfulia bwana, that is all you can do? Au la, hayo mambo mengine umehangaika huko, umeparangana, umechoka, eti urudi tena uanze na moja ili iweje? Unatafuta validation for what? Anyway, haya jamani, I hope kuna.